Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni Harith Othman na hapa ni Mikumi na Mheshimiwa Mufti ameshazindua msikiti huu Masjid Haki ambao umejengwa na taasisi ya Islamic Foundation. Niko na mratibu wa ofisi ya Mufti makao makuu. Jambo moja tu kutoka kwako kwa kutumia dakika moja. Islamic Foundation wamesifu mwendo wa Mheshimiwa Mufti hasa kwenye swala la kuunganisha watu, na wamesifu ushirikiano wa Mheshimiwa Mufti na kitendo cha Mheshimiwa Mufti kuhakikisha kwamba taasisi zinakuwa na umoja. Wewe ili unalizungumziaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiukweli ni kwamba Mheshimiwa Mufti alichokifanya ndicho kinachoonekana kwa watu. Kwa vyovyote vile, hata ujitangaze usijitangaze, lakini jambo ukifanya zuri kila mmoja ataliona. Jambo ukifanya baya kila mtu ataliona, hata kama watachelewa kulisema, lakini watakuwa wameshaliona. Kwa hiyo ninachokiona, The Islamic Foundation ni watu ambao kama tunavyofahamu wanamiliki vitu vingi, wanamiliki vyombo vya habari, wanamiliki kila eneo, kujenga misikiti, visima, watoto yatima, mpaka wanakuja ku appreciate shughuli za Mheshimiwa Mufti. Maana yake kuna kitu wamekiona ambacho ni cha msingi sana. Lakini heshima pia waliompa Mheshimiwa Mufti ya kufungua hii misikiti miwili, msikiti ulioko hapa Mikumi ambao sasa tumezindua na sasa tunaelekea kule mjini Kilosa tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Majidi. Hii maana yake ni heshima nyingine ambayo ameipata, na hili ndilo tulikuwa tunalitafuta na ndilo tulikuwa tunalihitaji kutoka kwa Mheshimiwa Mufti katika maisha haya ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na ofisi ya Mufti wa Tanzania. Kimsingi ni kwamba ukiona mtu kafanya jambo na likakupendeza, sema tu. Kama ambavyo unaona mtu kafanya jambo baya, mwambie vile vile. Yaani haya yote yanatakiwa yafanyike. Hao waliosema hivi na wakasimamia na wametenda kwa vitendo, kwa maana wame appreciate shughuli za Mheshimiwa Mufti, kwa maana wameona alichokifanya na wamekubali, na sasa wameshirikiana, na hii itatusaidia kusonga mbele, badala ya kukaa tunakutana, tunaingia huku tunatokea huku, tunakwamishana wenyewe kwa wenyewe. Tutumie ofisi ya Mufti kufanya mambo yetu sasa ya Kiislamu na mambo mengine ambayo yanayoleta maendeleo.